Shaka msimu wa sikukuu ya Krismasi ukikaribia, labda ungependa kutembelea sehemu mbalimbali humu nchini kujipumbaza. Sasa usitie shaka, chama cha utalii cha Ziwa Victoria kimegundua sehemu ya kale ya maombi iliyokuwa ikitumiwa na mababu wa jamii ya Waluo huko Kisumu. Mwanahabari wetu wa Nyanza Fred Omulo alitembelea mapango ya Abindu kumradhi, kwenye kijiji cha Nyahera na hii hapa taarifa yake.
Kwa umbali unaweza kudhani ya kuwa hii ni miamba imetapaa kila sehemu Kisumu, na pengine kudhani kuwa sio tofauti na miamba kwa jina Kit Mikayi. Lakini usafiripo karibu ndipo utagundua kwamba hapa kuna historia.
This is a place where interdenominational prayers takes place. There are several caves in Abindu, and it is believed that whoever comes here to fast and pray, whatever he has that he really needs spiritual guidance is normally achieved.
Bila shaka sehemu hii ina historia na mazingira hapa ni ya kupumbaza pamoja na mandhari ya kuvutia sio haba. Na labda ndiyo maana waumini wengi wa dini tofauti huja eneo hili kuomba na pia kupumzisha mawazo wanapotaka kuwa karibu na Mola. Nasi pia tukaamua kupanda miamba hii angalau tuelewe mengi.
It's a place that the indigenous people here believe that it has got mysterious powers. For example, there are people who have come here and have gone out not in the same way. There's a European who came here, wanted to find some information, and ended up becoming dumb.
Siri tulitafuta na siri tukapata. Kundi hili likiwa hapa kwa tambiko maalum, kijana huyu aliyekuwa akiongea na sauti ya kutisha alitambaa kama joka kwa mshangao wa wengi. Alipoingia humo, mwanamke mmoja alimpa mtoto wake. Nasi hatukuwa na budi ila kuondoka sehemu hiyo.
As we went through around these stones, there is a place where there's an inscription where the words that are written there, no one has ever been able to compare what they are. They're neither Arabic, they are not Greek.
Mazingira haya hayaguswi na yeyote. Wakazi wanaamini ukijaribu kufyeka mti, shoka litaharibika au litakuumiza.
We have a variety of animals here, particularly the monkeys. We also have several, the flora, the vegetation, in terms of shrubs, birds, and other species of lizards, snakes, and many other reptiles.
Na unapofika sehemu ya juu kabisa katika miamba hii, ndipo unaweza kusisimshwa na mandhari ya kuvutia na mawazo yako kutulia tuli. Nikiripoti kutoka Abindu kwenye kijiji cha Nyahera, mimi ni Fred Omulo.